Kwale aweze kuitimiza kwanza.
Na kwingineko, maafisa kutoka idara ya magereza na taasisi ya huduma za urekebishaji tabia katika kaunti ya Kwale wamesema kwamba wanahusisha wanawake katika juhudi za kudhibiti itikadi kali kwa vijana kama njia mojawapo ya kuzuia visa vya uhalifu na kigaidi. Wakizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa mradi wa Mwanamke Imara ili kukabiliana na itikadi potofu miongoni mwa vijana, maafisa hao wamesema njia za urekebishaji tabia zinaonekana kuzuia visa vya watu kuendelea kujihusisha na uhalifu. Mradi huo unaofadhiliwa na serikali ya Canada kupitia Search for Common Ground utatekelezwa kwa muda wa miaka 2.
Kwa sababu kama sisi tunaosimamia gereza, gereza ni pahali ambapo tunapata hii vituko kabisa, na hii mambo ya extremism iko katika magereza yetu, na tunaweza jaribu kuimpact skills, kuzuia hawa wafungwa, kurehabilitate hawa wafungwa ili wakitoka wawache wazuie watoto wao kuingia katika this violent.
Na pia tutakuwa na initiatives za community ambayo zitakuja kushikanisha community na state security, lakini our main target is the state security and judiciary institutions to empower them ndo waweze kuchukua nafasi katika kuchukua uongozi katika nafasi zao.
Vijana wetu wamejiingiza katika hizo mambo ya terrorism and other criminal elements, especially on part of our coastal area, especially Kwale. Kwa hivyo kupatia mama uwezo kati wale wako katika uongozi utasaidia sana kupunguza, kwa sababu vile tunajua wamama ndio intermediaries.
Na tunataka kuwa empower wao kwa sababu wao they are the key preventers of violent extremism, na wao ndio wanasikika na wao ndio chanzo kubwa ya kuleta changes katika community yetu.